Nyota ya saba ni nyota ya Mizani, ni wale waliozaliwa tarehe 23 ya mwezi wa 9 mpaka tarehe 23 ya mwezi wa 10. Unayoyahitaji hautoyapata, ahadi pia hazitotimia, wasiwasi utaongezeka mara zote, utaandamwa shida badala ya raha, watakutenga rafiki zako, neema zitatoweka, migogoro na vita ulionayo ni kubwa. Tuwasiliane. Namba ya bakhti ni namba 75. Kipato, ukarimu utauonesha kwa wengine, utakufariji zaidi. Ficha zaidi mambo yako, watakao kutafuta watakuja kukuongopea zaidi, uwe makini katika hilo. Safari zako ziandae kwa maombi maalumu, yani kuomba dua. Mapenzi, wengi wao watatafuta mali zako tu, epuka migogoro nao, usifuate upepo utakapoelekea katika jambo la mapenzi. Subira iwe mwenendo wako katika mapenzi. Afya, maumivu katika miguu na majipu yatakuandama zaidi, hasa maradhi ya damu. Nyota ya nane ni Nge, ni wale waliozaliwa tarehe 24 ya mwezi wa 10 mpaka tarehe 22 ya mwezi wa 11. Utasikizwa zaidi utachokisema, hasa ikiwa huna mikosi. Utapata taarifa mbalimbali, utaongopewa zaidi. Ni mwaka mzuri zaidi kujikinga kutokamana na uadui kila aina juu yako. Ujifunze zaidi au usome vitabu zaidi. Walio mbali na wewe utaonana nao, tuwasiliane. Namba ya bakhti ni namba 91. Kipato, lipa madeni yako japo kidogo kidogo, utapata misaada zaidi ikiwa mikosi huna. Mashauri ikiwa unayo yatakunufaisha pia, yani kama una kesi hivyo utapata faraja zaidi. Ongeza bidii ili unufaike baadaye katika jambo la kipato. Mapenzi, migogoro itaongezeka kwa wale ambao hawajaridhia kutulia na ambao ni halali yao. Mambo mengi yajayo yatakuharibikia zaidi katika mapenzi. Unayoyataka kugawiwa kutoka kwa rafiki, endelea kusubiri, ikiwa huna mikosi atafanikiwa. Afya, maumivu ya kichwa na uso yataongezeka, hasa maradhi ya viungo vyote. Nyota ya tisa ni nyota ya mshale, ni wale waliozaliwa tarehe 23 ya mwezi wa 11 mpaka tarehe 21 ya mwezi wa 12. Utafaulu zaidi katika mambo yako ikiwa huna mikosi, utatekelezewa mahitaji yako, utapendwa zaidi, utafahamiana na wenye mafanikio zaidi, utapata nguvu kubwa ambayo itakuwezesha kufikia mambo mazuri ya baadaye. Kazi au mali vitakuwepo wazi juu yako. Namba ya bakhti ni namba 84. Tuwasiliane. Kipato, utapata misaada zaidi, neema zitaenea kwako ikiwa huna mikosi, biashara zitafunguka ikiwa huna mikosi. Epuka rushwa kwa aina yoyote katika jambo hili la kipato. Tuwasiliane. Mapenzi, wasikize wazazi wako katika jambo hili la mapenzi. Utapoteza kitu muhimu uliokuwa hujayafahamu hitimisho, sasa utayafahamu, utaendelea kuzuiliwa katika hili. Afya, utasumbuliwa zaidi maumivu ya koo na hasa maumivu ya mgongo makali na maumivu ya gout.